Jina lako Baba litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani.
Kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni Baba.
Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Ufalume ni wako na nguvu na utukufu milele na milele. Ufalume ni wako na nguvu na utukufu milele na milele. Ufalume ni wako na nguvu na utukufu milele na milele.
Mikono yako tuombe. Hebu sema, Bwana Yesu, asubuhi ya leo tuna sababu ya kukushukuru. Tunasema asante. Ni neema iliyoje kutupatia nafasi hii. Wewe ni wa pekee, wewe ni wa upendo, umekuwa wa baraka kama ilivyo asili yako. Asante kwamba umetutetea wiki nzima, umetupa tena nafasi hii ya kuwemo ndani ya ibada hii. Tunakushukuru kwa siku 21 ambazo tumemaliza wiki katika maombi haya ya kumaliza mwaka. Tunakushukuru kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya nyumba zetu, maeneo ya kazi ulipotuweka, maeneo ya biashara, maeneo ya masomo, kila mahali ulikotutawanya tunasema asante. Mwaka mzima umetembea pamoja nasi, jina lako libarikiwe. Kama sio wewe, nani angelisimama? Neno lako linasema pasipo wewe hatuwezi neno lolote. Na ndiyo maana kwa kutambua hilo tunakuja na moyo wa shukurani katika jina la Yesu Kristo. Lakini jambo la pili, Bwana turehemu mahali ambapo hatukufanya sawasawa, mahali ambapo hatukuishi ipasavyo. Neno lako linasema tusipoisikia sauti yako, kutunza na kufanya maagizo yako, baraka hazitakuwa pamoja nasi. Inawezekana katika mwaka huu kuna maeneo mengi hatukukusikiliza wewe, wewe uliye baba yetu, tukasikiliza maeneo mengine, hatukutii sheria na amri zako. Baba, tunaomba utusamehe, tunaomba utuachilie, uyatakase maisha yetu kwa ile damu ya thamani. Na asubuhi ya leo tupe tena kuendelea na zamu hii, tusimamishe tena, tusikie neno lako katika jina la Yesu Kristo, amen. Naomba ukae. Jina la Bwana libarikiwe. Nitakwenda haraka kidogo maana tunakimbizana na ile ibada ya pili. Nikupe tu utangulizi kidogo kwamba katika wiki hii tumeanza maombi ya siku 21. Mwambie jirani yako, maombi ya siku 21. Sasa hebu mtazame ile kushoto na kulia, muulize, we ni msharika hapa au umetutembelea tu? Kwa sababu kama ni msharika hapa, tulikubaliana Jumapili kwamba tuna safari ya siku 21. Tulianza mwaka pamoja, tuhitimishe pamoja. Hebu tumpe Yesu makofi. Tuhitimishe pamoja, tusiachane. Hebu mpungie jirani yako mkono, mwambie tusiachane. Naam. Lakini pia niwapongeze sana mchungaji katika kipindi ambacho mwaka huu katika maombi haya, kipindi ambacho tumekuwa na mahudhurio ya kimaombi ya kipekee sana ya watu wengi na idadi wengi, hasa wazee wa kanisa wakiwa wanaongoza na viongozi wa vikundi na wa jumuiya. Ni maombi haya ya kumaliza mwaka. Hebu tumpe Yesu makofi ya shangwe kabisa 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 kabisa. Sasa isikukatishe tamaa, bado tunaendelea. Kwa hiyo bado hujachelewa, hujachelewa, hujachelewa. Nimesema kama tulianza mwaka pamoja, tumalize pamoja. Kabla hatujaenda likizo, tuwe tumejiungamanisha na Mungu wetu, tuwe na uhakika ya kwamba si tu kwamba tunasali, lakini Mungu amekuwa baba yetu. Katika Jumapili iliyopita nilikuambia maombi niliyogawa yalikuwa ya siku tatu. Nilisema Jumatatu, mshukuru Mungu kwa ajili yako binafsi, kwa sababu shukurani inabeba jambo kubwa katika maisha yetu. Anasema ni neno jema kumshukuru Bwana, ni neno jema kumshukuru Bwana. Lakini pia nilisema Jumanne, mshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako, familia yako, mazingira yako, mshukuru kwa ajili ya kazini kwako. Si kitu kwamba pengine wamekuwa wakikushambulia, mwambie Bwana Yesu, Na kushukuru kwamba hata waliponishambulia zilikuwa kwangu ni changamoto za kunisaidia kufika mwisho wa mwaka. Hata waliponisema vibaya, yawezekana zilikuwa ni changamoto za kunisaidia nikutafute. Kwa hiyo mshukuru Bwana kwa ajili yako, ya familia yako, watoto wako, wazazi wako. Mshukuru Mungu kwa mema mengi ambayo Mungu amewatendea. Nilisema hata kama katika familia yenu kuna watu ambao wana mambo ya ajabu, mwambie Bwana Yesu, hata huyu pamoja na kulewa kwake, hata huyu pamoja na kwenda kwake kwa waganga, hata huyu pamoja na mambo ya kuacha mke na kutesa familia, lakini bado huruma yako imemfikisha mwisho wa mwaka. Kwa sababu katika Zaburi anasema Mungu hafurahii kufa kwake mtu mwovu, ndivyo anavyosema. Kwa hiyo inawezekana ninyi mnaona yayo yanayoendelea, Bwana inawezekana amemweka huyo akiba kwa siku za mwisho awe ushuhuda wa familia. Mshukuru Mungu, nilisema mshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako na nyumba yenu. Lakini jambo la tatu la Jumatano nilisema mshukuru Mungu kwa ajili ya usharika wetu wa Ubungo na kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Nilisema mshukuru kwa ajili ya amani ya taifa, usharika wetu na dayosisi zetu. Tumpe Yesu makofi yake kabisa. Siku ya Alhamisi tulitembea kwenye majira ya mwisho wa mwaka. Labda niseme hivi, kibibilia, Biblia inaonya sana na inaelekeza sana habari ya mwisho, si mwanzo. Hasa katika wale waliotutangulia, Biblia inapoongelea swala la imani linasema watazameni sana wale waliowatangulia, tazameni mwisho wao wala si mwanzo wao. Mwisho wao wala si mwanzo wao. Mwisho wao wala si mwanzo wao. Katika mwaka tuko kwenye majira ya mwisho wa mwaka. Tumeingia kwenye majira ya mwisho wa mwaka. Kama tumefika kwenye majira ya mwisho wa mwaka, Biblia nasema utukufu wa mwisho unapaswa kuwa mkubwa kuliko wa mwanzo. Maana yake tunapoelekea mwisho wa mwaka, Mungu anatuinua na kutupa furaha na amani kuliko tulikotoka. Tumpe makofi ya shangwe na vigelegele kabisa kabisa kabisa. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie Mungu akupe mwisho mwema. Mungu akupe mwisho wa mwaka. Hebu mpungie mkono, mwambie Mungu akupe mwisho wa mwaka mwema, akupe mwisho wa mwaka mwema, akupe mwisho wa mwaka mema. Hebu tusome kidogo uone mwisho inavyokuwa. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo 18. Nisome kwanza mstari wa kwanza, alafu nitaenda ule wa 10. Anasema Bwana akamtokea Ibrahim karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Na yeye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, fanya kama ulivyosema. Angalia mstari wa 8. Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Mstari wa 9, wakamwambia, yuwapi Sarai mke wako? Akasema, yumo hemani. Angalia mstari wa 10. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu. Hebu sema wakati huu huu. Nataka nisikie sauti yako, wakati huu huu. Lakini sio wakati huu huu sasa, wakati huu huu mwakani. Maana yake kuanzia saa ile Mungu analisema lile neno pale kwa Ibrahim. Kuna kitu nataka ukione hapo. Saa ile anapoambiwa wakati huu, majira ya Ibrahim ya mwanzo yalianzia pale juu ya swala la uzao.
Lile neno liliposemwa pale tayari linaanzisha safari upya ya majira ya Ibrahimu kupata uzao. Anamwambia hivi sasa nilipo hapa nyumbani kwako, nilipokula nimekunywa, majira yameanzia hapa, hapa ndiyo mwanzo. Anamwambia kutoka sasa hapa nilipo, andika mwakani majira kama haya. Maana yake utakapofikia mwakani, mwisho wa mwaka ujao, majira kama haya. Maana yake hili neno nalolisema sasa litahifadhiwa, litangoja majira ya mwaka ujao, saa kama hii litatenda kitu. Maana yake ni neno limesemwa. Niliwaambia Alhamisi kwamba neno lolote linaposemwa, kinachowafanya watu wengi wasielewe ni kwa sababu saa hiyo linaposemwa hawaoni impact yake, hawaoni nguvu yake. Kumbe neno linaposemwa linangoja majira yake, na kwa kawaida majira yake ni ule mwisho wa lile neno liliposemwa. Anamwambia mwakani majira kama haya. Maana yake nini? Maana yake lile neno lililolisema litakaa, litatembea na wewe, litakungojea mwisho wa hayo majira, mwisho wa hayo majira. Ni nini ninachotaka ukione? Nataka ukione kile cha Hagai 2 mstari wa 9, utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa mwanzo. Maana yake hili neno nalo lisema leo linangoja utukufu wa mwisho. Yale majira yako yanapofikia mwisho litatokeza. Mpe Yesu makofi yake, litatokeza. Hebu tulifuatilie hili, wacha tulifuatilie neno kwa haraka. Hili neno tuliangalie kwa haraka. Angalia Mwanzo mlango wa 21. Mwanzo 21 mstari wa kwanza. Mwanzo 21 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Bwana akamjia Sara. Hebu sema akamjia. Hebu sema akamjia. Anamjia kwa, asema Bwana akamjia Sara kama alivyonena. Maana yake analifuatilia lile neno alilolisema katika mlango wa 18 kwenye mwaka uliopita. Kwa sababu kwenye mwaka uliopita mwanzo wa yale majira alisema neno. Kwenye 21 asema Bwana akamjia Sara kama alivyonena, naye Bwana akamfanyia kama alivyosema. Weka kituo hapo. Aha, inanipa kujua ya kwamba tunapofikia mwisho wa mwaka kuna vitu vingi inawezekana Mungu alituahidia. Ni majira ya kutimizwa kwa vitu vingi. Mpe Yesu makofi yake. Ni majira ya kutimizwa kwa vitu vingi. Na kama ni majira ya kutimizwa kwa vitu vingi, ninatamani asubuhi ya leo katika maombi ya siku 21, lolote Bwana alilokuahidia wakati unaanza mwaka, usimalize mwaka kabla hajalitimiza. Yeye Bwana ayajilie maisha yako. Mpe Yesu makofi yake. Ayajilie maisha yako. Hapa tulikuwa tunamuona katibu mkuu wa KKKT akasema tunaomba tuimbe, lakini wakati anaomba tunaomba tuimbe, anasema wimbo huu tuliutunga miaka 4 iliyopita. Walipokuwa wanautunga, Mungu aliweka neno ndani yao wakautunga. Hawakujua kwamba watakuja kuwa katibu mkuu wa KKKT. Mungu akawapa wimbo. Walipouimba kifamilia, ulikuwa wimbo unaongoja majira. Leo tunamuona ni katibu mkuu, lakini haneno la kuwa katibu mkuu halikuwa mwaka huu, lilikuwa miaka 4 iliyopita. Manake lilikuwa ni neno lililosemwa linalongoja majira yake. Nami asubuhi ya leo namuomba Bwana yule yule aliyetimiza kwake atimize na kwako katika jina la Yesu Kristo. Neno lolote lililo juu ya maisha yako linalongoja majira haya, majira ya mwisho wa mwaka, na yazae kitu Kwako, na yazae juu ya familia yako, na yazae kazini kwako, na yazae kwenye biashara yako, na yazae kwa watoto wako, na yazae kwenye ukoo wako, na yazae kazini kwako, katika jina la Yesu Kristo. Amenielewa mtu? Unaposema amen, manake na iwe hivyo, ni ishara ya kupokea. Ukikaa kimya umefunga milango. Ngoja nikuonyeshe neno lingine la mwisho. Angalia kitabu cha Yoshua. Yoshua 6 mstari wa 26. Yoshua 6:26. Hapa ananionyesha wana wa Israeli wameizunguka Yeriko. Baada ya kuizunguka Yeriko kwa siku 6, Yoshua 6. Baada ya kuizunguka Yeriko kwa siku 6, siku ya 7 wanazunguka mara 7. Yeriko kuta zake zinaanguka. Angalia mstari wa 26. Yoshua 6:26, Biblia inasema hivi: naye Yoshua akawapisha kiapo wakati ule, akasema, alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuijenga tena mji huu wa Yeriko. Angalia, ni neno anasema, ni neno anasema. Baada ya kazi ile anasema hivi, na alaaniwe mtu yule atakayeinuka tena kujenga mji huu. Angalia neno linasema hivi, ataweka misingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wake wa kwanza, tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Neno hilo Yoshua akalisema akamaliza. Akaondoka Yeriko, wanaenda Kanani. Le neno limeachwa pale, le neno limetamkwa pale, linangoja majira. Wacha niseme na mtu hapa, angalia nafasi za kiutawala. Na hapa kwa sababu kuna viongozi wengi na watumishi wengi na watu wengi, wacha niseme neno hili. Wakati mwingine unaweza kuteuliwa, kuchaguliwa kuwa mkurugenzi wa shirika, mkurugenzi msimamizi wa idara, lakini hiyo idara wewe si wa kwanza. Hiyo idara kuna aliyekuwa anaikalia. Sikia niseme na wewe, kuna kitu cha kucheki sana. Wacha nisogee karibu. Kuna kitu cha kuangalia sana. Kwa kawaida wanapomaliza watu kukaa kwenye eneo, kuna neno wanaachia. Unaweza ukakaa kwenye kiti, lakini umekaa kwenye neno linalokumaliza. Na ngoja umeze mate, ule pozi. Na hii imekuwa ni changamoto katika mambo ya spiritual warfare, ya vita kwa watu wengi walioko makazini, hasa Wakristo wetu wengi. Anateuliwa, anakuwa manager, anateuliwa, anakuwa mkurugenzi, anateuliwa, anakuwa supervisor, anafurahi, anarudi nyumbani, wanachukua champagne na mke wake, wanafiatua na fataki, wanaimba na watoto, wanashangilia, wanadhani mambo yamekwisha, wanadhani mambo yamemalizika. Anaenda anakalia kile kiti. Hebu angalia hili neno Yoshua analoliacha hapa. Yoshua anasema, na alaaniwe atakayekuja baada ya hapa akijaribu kuijenga Yeriko, afiliwe na mzaliwa wake wa kwanza, saa akiweka mawe ya msingi, akiweka milango yake, afiliwe na mtoto wa mwisho, sawasawa na neno la Bwana. Ametamka Yoshua, ameliacha lile neno hapo, ameliacha hapo. Wacha niseme na wewe ya kwamba hata ndani ya familia zetu yako maneno yameachwa, ndani ya koo zetu yako maneno yameachwa, ndani ya ofisi zetu yako maneno yameachwa, ndani ya familia zetu yako maneno yameachwa. Whatever na waliomaliza muda wao au waliotutangulia, yako maneno yameachwa. Unaenda kwenye mifumo yetu ya nchi, yako maneno yanaachwa, na walio wengi Hawafuatiliagi hayo maneno na madhara yake. Angalia, Yoshua ametamka, amemaliza, ameondoka. Mwambie jirani yako ameondoka. Angalia matokeo ya neno la Yoshua. Anasema hivi, Wafalme wa Kwanza 16, angalia mstari wa 34. Anasema katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Angalia Biblia inasema sawasawa. Hebu sema sawasawa. Sawasawa na neno alilolisema Yoshua mwana wa Nuni. Huyu ni kiongozi amekuja baada ya muda mrefu sana. Baada ya muda amekuja, ameona ile open space pale, anasema kwa nini tusijenge hapa? Kwa nini tusiweke mradi hapa? Anasema akaanzisha ujenzi. Alipoweka msingi wa lile jengo, wa kile kitu pale, Biblia anasema yule mfalme akashangaa, amefiwa na mzaliwa wake wa kwanza. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie inawezekana hivyo ulivyo ni matokeo ya neno. Mpungie mkono, mpungie mkono, mpungie. Yaani hivyo unavyomuona anavuta midomo ni matokeo ya neno. Yaani wewe saa nyingine kutokuwa na maombi ya siku 21 sio wewe, neno lilosemwa. Ili tukuone kwenye maombi lazima tulitengue hilo neno ili uingie kwenye neno la Kristo Yesu. Biblia inasema sawa sawa na neno alilolisema Yoshua. Mfalme huyu hakuwa anaelewa ya kwamba hapa kuna neno liko hapa. Wacha niseme asubuhi ya leo ya kwamba watu wengi wakiona matatizo wanabadilisha viongozi, wanabadilisha watu, wanabadilisha jengo, wanabadilisha vyakula, wanabadilisha nguo, wanabadilisha hiki. Wacha niseme na wewe asubuhi ya leo, una vingi vya kubadilisha. Tunapofika mwisho wa mwaka, wengine wanabadilisha furniture, wanabadilisha hiki, wanabadilisha hiki. Anasema kitanda hiki nimelalia mwaka mzima, anabadilisha. Wengine anabadilisha hata aina ya mwelekeo wa makochi sitting room kwake. Anasema kila wageni wakiingia wanakuta kochi limeelekea huko huko, angalau wakiingia mwaka ujao liwe limeangalia hivi. Wanabadilisha mifumo ya nyumbani. Wengine wanasema nimekula chakula hiki mwaka mzima, anamwambia hata mwenza wake, angalau nitoe basi mwisho wa mwaka, nimechoka kula hapa hapa, nipe kaauti, angalau twende Zanzibar, nipe kaauti. Wacha niseme na wewe ya kwamba pamoja na kubadilisha mambo yote unayotaka kubadilisha, lakini jambo la kwanza kabla ya kubadilisha furniture, kabla ya kubadilisha chakula, kabla ya kubadilisha mkao, badilisha neno linaloshika maisha yako, badilisha neno linaloshika kazi yako. Mpe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Wacha niseme hapa ya kwamba kuna wanaume na wanawake mko hapa, tunapofika mwisho wa mwaka, ili ndoa yako iwe salama, unahitaji kubadilisha neno walilokuaga nalo, neno walilokutamkia wakati unaagwa, neno ambalo kamati walikutazama pale ukumbini wakasema tumekupa hiki neno. Nataka kusema asubuhi ya leo, kama kuna jambo tunalohitaji kulibadilisha, la kwanza ni maneno ya ovyo, maneno ya uharibifu, na kulileta neno la Bwana, na kuleta neno la Bwana. Tupa jicho kushoto na kulia. Unamwona huyo mheshimiwa alivyokaa kistatus? Neno. Sikia, maisha yako, I'm telling you now today, maisha yako hayawezi kuwa nje ya neno lililowekezwa hapo. Tutakuchukua, tutakuleta madhabahuni na mchungaji atakuandalia na sakramenti, lakini tutakupa sakramenti, badala ya kukuponya itakuua.
Kwa sababu sasa anaweza akupe zawadi hata pengine ya chakula cha Bwana kazawadi, maana tumesema Jumapili kabla ya kuagana tushiriki sakramenti kwanza, si ndivyo baba eh? Tupige magoti hapa tule sakramenti kwanza, yani tule kiapo kwanza cha mwili na damu ya Yesu. Halafu wewe unasafiri una Serengeti kwenye gari, si kifo hicho? Wewe wacha niseme hapa, wewe kuwa mlevi sio wewe. Sio wewe. Wewe ugomvi ulio nao na namna ya majigambo na kujitutumua uliko nako, tatizo sio wewe. Tunataka kushughulikia kinachokushikilia wewe. Wacha niseme hapa, nilipokuwa naanza Jumatatu niliwaambia inapofika mwisho wa mwaka kuna sadaka nyingi zinatolewa, sadaka nyingi zinatolewa, zingine zinatolewa makaburini, zingine zinatolewa njia panda, zingine zinatolewa kwenye bahari, zingine zinatolewa kwenye misitu, zingine zinatolewa kwenye makaburi. Kila mwisho wa mwaka tunapoenda kumaliza mwaka kuna sadaka nyingi zinatolewa. Wengine wanasema Bwana, sijaenda kanisani, sijasali, sijafanya lolote, lakini anawaita watu, anasema kuleni, kunyweni, kunywa mpaka mtembee na magoti. Akiwaangalia wanavyolewa, wanavyotembea kwa magoti, anasema hii imekubali hii, hii imekubali. Yani ni shukurani yake ya sadaka ya mwisho wa mwaka. Nami nimewaambia kwamba kabla hizo sadaka hazijatangulia malango ya mwisho wa mwaka, tutasimama na sadaka kwa Yesu, sadaka kwa Yesu Kristo. Kabla hawajaenda kwenye makaburi, sisi tutaenda mbele za Bwana. Kabla hawajaenda njia panda kumwaga damu, sisi tutaenda mbele za Bwana. Mpe Yesu makofi ya shangwe, makofi ya shangwe. Mwangalie jirani yako, mwambie tunawawahi. Hebu mpungie mkono, mpungie mkono, mpungie mkono, mwambie ni mchezo, mpungie, mwambie ni mchezo wa kuwahiana. Mpungie, msemeshe, mwambie ni mchezo wa kuwahiana, mchezo wa kuwahiana. Sikiliza niseme na wewe, kuna wengine unao ndani ya familia yenu watakwenda Krismasi kwa ajili ya sadaka. Hiyo sadaka wananyang'anya na baraka za wenzao, wananyang'anya na vyeo vya wenzao, wanateka miaka ya wenzao. Kabla hawajanyang'anya, tunalimiliki hilo lango kwa damu ya Yesu Kristo. Kabla hawajaenda, tunasimama na sadaka kwenye madhabahu ya Yesu. Chapa makofi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu. Mwangalie jirani yako, muulize wewe ni mmoja wao. Mpungie, mpungie. Mwingine anajidai kama anasinzia, kama vile amepoteza network. Mtazame, muulize, vipi mwenzangu, wewe ni mmoja wao? Wewe ni mmoja wao? Nataka nikupe habari njema, hata kama wewe ni mmoja wao wanaowahi hilo lango la mwisho wa mwaka, mwaka huu hatutawaachia. Mwaka huu tunayo damu ya Yesu ya kwenda nayo kwenye hilo lango. Makofi kwa Yesu. Siku ya Jumatano, ombi la mwisho. Jumatano, ombi la mwisho. Jumatano, ombi la mwisho. Omba ulinzi wa Mungu uwe juu yako. Omba ulinzi wa Mungu. Omba ulinzi wa Mungu uwe juu yako, familia yako, ukoo wako, mali zako, watoto wako. Yaani kila eneo linalowahusu, kila eneo linalowahusu. Hujaondoka, ita ulinzi wa Bwana kwanza. Anasema omba ulinzi. Zaburi 127 mstari wa kwanza. Zaburi 127 mstari wa kwanza. Biblia anasema Bwana asipoilinda nyumba, wailindao wakesha bure. Bwana asipoijenga, wajengao wafanya kazi bure. Sasa sisi hatutaki mwaka wetu uwe wa bure. Hatutaki Januari yetu iwe ya bure. Hatutaki vitu vyetu viwe vya bure. Tunataka viwe vya faida. Ili viwe na faida, mwambie kama yeye amesema asipolinda alindaye, maana yake anahitaji tumuombe alinde. Nisalimie. Nipungie mkono wako, nipungie mkono wako. Sawa.